Rejea nchini na hivi karibuni watakuwa na game dhidi ya Kagera Sugar, mashindano ya NBC Premier League. Aziz Ki yuko nje badala ya kupigwa bani na TFF kutokana na kosa ambalo yeye amelifanya. Kutokuwepo kwa Aziz Ki dhidi ya hii game inatafsiri nini?
Ni pigo kwa Yanga, lakini kwa wananchi tunavyojiamini ni sio pigo kubwa sana, kwa sababu Yanga ina kikosi kipana na ina wachezaji wazuri tofauti na Aziz Ki, na tukitegemea nafasi ya Aziz Ki ikisimama kwa nani mchezaji wetu bora ambaye ni Fei Toto anaweza akaishikilia ile nafasi. Kwa hiyo sisi tulitegemea kocha na tunategemea kocha anaweza akatuletea mfumo ule ule ambao utakaocheza tuliocheza Tunisia, kwamba Aziz Ki anaweza kala kama benchi, kama hayupo basi nafasi yake inashikwa na Fei Toto.
Mtani ametoka kucheza mechi dhidi ya Singida Big Stars na akatoka sare ya kufungana bao 1-1. Mechi inayofuata Mtani atakuwa na Ihefu. Ukimtazama vizuri Ihefu, ukimtazama vizuri Mtani, unaionaje hii game?
Ligi ni ngumu kwa sasa hivi na mtani wetu kwa sasa hivi kidogo hameyumba kutokana na kutegemea mchezaji mmoja, mpaka tunajiuliza kwa nini mtani ni Simba ya Chama au Chama ya Simba.
Unamaanisha nini unaposema mtani ameyumba kwa mchezaji mmoja?
Ni mtani wetu sisi huaga hana kiungo mshambuliaji kama Chama. Endapo Chama anapokuwa majeruhi, ni sidhani kama Simba anaweza akapata matokeo.
Kwa maana ya kwamba Simba Sports Club wanamtegemea Chama.
Kwa sasa hivi ni kweli Chama ndio kila kitu kwa Simba.
Wapo wachezaji wengi, kuna akina Phil, unawaonaje hawa?
Naamini kwamba Phil yupo, lakini bila mchezaji ambaye mwenye unyumbulifu kama Chama hakuna, hawezi kuonekana Phil. Nadhani tumeona mechi ya juzi amekosekana Chama, walipata shida sana Simba.
Mchezo dhidi ya Ihefu, Simba anaweza akatoboa au la?
Naamini kama wataweza kupambana vizuri wanaweza wakatoboa, ila sisi tunawaombea mabaya ili tuendelee kuwaombea mabaya zaidi ili wapate kupoteza huo mchezo. Tunaombea Mungu Ihefu wasimame kwa nguvu moja kama wenzao timu pinzani yoyote ilivyokuwa inacheza na Simba.
Unawaombea mabaya, huwa unajisikiaje pale ambapo Simba Sports Club wanakuombea mabaya wewe, hususan katika mashindano makubwa ya hapa Afrika?
Kwanza naumia, cha kwanza, alafu cha pili kingine kwamba kinaniumiza sana kwamba mtani anavyoniombea mimi mabaya. Kwa mechi ya juzi mtani alijua kwamba mimi nitaweza nikagongwa hata chuma 7, ila Mungu amesimama na mimi, amepoteza kwake yeye, kwangu mimi furaha. Na naamini kwamba hakuna siku zote anayeweza kumwombea adui wake furaha. Adui wako muombee njaa ili upate furaha. Na huyu ni mtani wangu, lazima nimwombee mabaya ili na mimi nipate kufurahi. Mtani anaposhinda naumia mimi.